Niweze kulia ndo ajue ninaumia.
Toa udongo hapo hapa hivi tunatoa huko.
Nimeshajaribu kila kona kutafuta ila sijaona, kinachoniumiza sana, hata hela sadaka sina.
Unaleta watu nani?
Nafanya kazi kila itwapo leo, mitaani nimekuwa kero,
Hapa si kuna jiwe unataka niharibu koleo
Sasa acha njia hapa sasa, acha njia hapa ili hii apate nafasi ya kunani ya kutoa.
Kwa mwanangu tuliza shige basi. Tupige kazi kwanza. Kwa maneno mengi tu.
Si ndio hapo?
Unajua mimi mtoto wa mama.
Oh,
Mkimuua atakoma. Walikuwa wanamtegemea Nabi.
Unajua majamaa walikuwa na kitobo sana. Oh, piga hapa, piga hapa, piga. Piga hapa. Ah, kumbe na.
Sasa wanangu mimi naona kama vile ni muda wa chakula.
Ah, tupige kwanza.
Hivi James, unajua kuna kitu ambacho unatushangaza sana. Wewe James, kwani kuna pesa. Hivi iwaje uje uteseke na hizi kazi za sulubu kama hizi? Eh?
Unajua mwenyewe unanishangaza. Hivi aliyekuambia mwanaume huwa anategemea hela za urithi ni nani?
Hivi Bomba si unamsikia huyu?
Ah, mimi namsikia, si ndio hivyo? Ila kitu ambacho anachokizungumza ipo sahihi. Kwa sababu mwanaume kama mwanaume huwezi ukakaa unategemea pesa za nyumbani au mali ya nyumbani au urithi wa nyumbani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwanaume anatakiwa upambane.
Yeah. Ah, hilo mimi napinga ndugu zangu. Sasa iwaje mzazi amzae mtoto afu asitumie, amkataze kutumia mali zake?
Unajua ngombe kitu kimoja? Nyumbani kweli hata kama uwe na pesa, si ndio hivyo? Zile ni za nyumbani kwenu. Ila inatakiwa wewe uwe na za kwako wewe kama wewe.
Ndugu zangu, ngoja mimi niwaambieni kitu kimoja. Unajua haya ndo maisha. Na ikiwa umepata neema ya kupumua, una viungo vyote vya mwili, basi jua hiyo ni fursa, tofauti na kutegemea kitu cha mtu. Ndiyo nyumbani kwetu kuna pesa, blaza na pesa, lakini si kwamba ni za kwangu. Na usione watu matajiri wanakaa kwamba wametuliza akili ndo kila kitu kinakuwa kipo sawa. Yawezekana watoto kwenye zile familia wanakuwa na matatizo ambayo nyinyi hamyajui, na wapo wengine wanaotamani kuwa kama nyinyi. Mimi nayajua maisha yangu, sikutaka kuliongelea, lakini embu naomba tukae sehemu tutulie, alafu niwadisie kwa kina zaidi muweze kujua kilichoko ndani yangu, ili kwamba siku nyingine msije mkanicheka.
Tito, hivi kwa nini unataka kunisababisha mimi nitangulie mbele za haki kabla sijamaliza mambo yangu? Hivyo ni binadamu gani ambao usoshaurika? Wewe ni kiumbe gani ambao usokatazwa kitu ukaelewa? Napambana kwa ajili ya familia yangu. Napambana kwa ajili ya wewe mwanangu. Usome la ufike hata pale nilipofika mimi au unizidi mimi. Maisha haya bila kusoma, bila kuwa na elimu ni sawasawa na kazi bure. Lakini umekuwa mdhalimu mwanangu. Umekuwa mjinga, umekuwa mpumbavu. Unajiunga kwenye makundi ya watu washenzi, wezi, majambazi, wavuta bangi, walevi, wala unga, sijui ndo madawa, sijui ni majone, sijui ni nini. Eh? Hivi wewe ni mwanadamu gani usiambiwe ukasikia wewe? Hatima hili unataka kuwa nani? Hata kanisani huendi. Mungu mwenyewe humjui wala humtambui. Hivi laiti mimi ndo ningekuwa wewe na wewe ungekuwa mimi, ungesimama nafasi niliyokuwa nayo mimi kwa akili ulizokuwa nazo. Pressure zinakuwa haziniishi kila siku, naumia kwa sababu yako mwanangu. Ni bora huyu aliyoko tumboni angewahi kutoka, ningemthamini hata huyu kuliko wewe, sababu ni mtu mmoja mjinga kabisa wewe. Nisikilize nikwambie, hakuna umri mbaya katika ulimwengu huu kama kuzeeka na kufa. Unapofika uzee lazima udhalilike.
Kama hutotengeneza mustakabali wa maisha yako, kufa jina lako linafutika. Badala ya Tito unaitwa marehemu au hayati. Hii nyumba ni ya kwangu mimi. Hii nyumba nazungumza tena ni ya kwangu mimi. Ni mali yangu. Nimetafuta kwa jasho langu. Humu ndani humu leo utaondoka humu ndani ukajitegemea.
Baba Tito, mume wangu, mbona umefikia mbali? Unakosea mume wangu. Kumbuka huyu ni mtoto.
Kwa amekuwa yai sasa la kuku wa kizungu nilokosa baba, si ndivyo?
Sina maana hiyo mume wangu, lakini unakoelekea sio kuzuri. Anapaswa tumweke chini na kumwelekeza kwa taratibu, lakini sio maneno yao unayoongea mume wangu.
Mama Tito, nimemweka Tito mara ngapi chini mimi? Nimeshamweka chini mara ngapi? Kwa nini mnataka kuniua na pressure? Au lengo lenu nife?
Ah, yani dingi wewe kama kuachia kamba wewe achia mapema tu. Dingi bi mkubwa nisikilizeni, mimi nawachana. Mimi nishajua kabisa hapa nyumbani hamnipendi. Ndio maana kitu kidogo tu nilichofanya maneno mengi mnapiga ngonjera we. Kusoma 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 kitu gani? Kwani wangapi wamefanikiwa na hawajasoma? Na waliosoma wengi wako wapi? Kina nani wale, kina nani wale pale wale kina nani wale? Wamesoma sana lakini nani wako wapi sasa hizi wamejifia. Mimi nawaambia ukweli. Na wengi wamefanikiwa wakiwa hawajasoma. Masuala ya kwenda kanisani hayo ndio msiniambie kabisa yani.
Wepo wewe kaa kimya. Unasikia maneno mwanao? Na kuuliza mke wangu, unasikia maneno ya huyu mtoto? Hana adabu hata hii. Badala ya kuita baba anaita dingi. Kwa mimi ni kidudu wewe.
Alafu hata hivi.
Mimi ni kidudu.
Yaani hiyo ndio fadha yenyewe yani.
Hivi wewe Tito, wewe hebu kaa kimya basi. Hivi unaona kama unaongea na washikaji wenzio huko vijiweni eh? Unamwona nani wa saizi yako hapa?
Yaani hichi kitu unachowaambia ni cha ukweli kabisa yani, ndio maana mnanuna, ndio maana mnavimba yani. Ndio maana unashika moyo, yani nakwambia ukweli mzee. Unakaa unashikashika moyo, unashika moyo kitu gani? Achia wino huo, si tuchukue mali tuende zetu tuchape marapa. Yaani nakwambiaje mzee, bi mkubwa sikiliza. Hapa nilipo huyu mzee, yani mlingoti chuma bendera chuma, yani akiniachia hicho kitu haya mambo hapa nyumbani ataiva mwanangu, au sio shogangu? Umeelewa? Ushaona? Yaani mambo yatakuwa mbambamba, yani nitakufanyia hapa nitakuja.
Wewe Tito, wewe.
Mimi nakuchana bi mkubwa nisikilize basi, au nani unataka kwenda njia moja na mumeo au?
Hivi unachokiongea unakisikia kweli?
Acha mimi niwachane bi mkubwa, hichi kitu anachofanya ndo chenyewe sasa. Yani hapa sasa yani nani Israeli mtoa roho anamsubiri, yani amekaa saluti anapiga karibu mwanangu, karibu. Karibu mwanangu, karibu. Unachelewa, unachelewa. Achia hiyo maji na sikiliza nikukumbushe kitu kimoja. Hakikisha umekufa umetia saini, dondoka saini, weka wino pale. Kama hujui kuandika vizuri weka maana hujawahi kutupa historia ya maisha yako vizuri ya kusoma.
Batito, pole.
Weka nani pale dole gumba ili hapa hii. Mali hizo hapo za kwangu. Azaliwe kitu gani?
Pole.
Anazaliwa ana la kwake, ana cha kwake hapa.
Pole mume wangu. Tito, pole. Pole mume wangu, pole. Pole baba. Mimi nilikwambia.
Ya, mke wangu. Mke wangu mimi nataka nikujengee nyumba.
Unataka nijenge nyumba mimi?
Pia kuhusiana na vile viwanja kule Kirugu kule. Mpango wangu ni kwamba majina taimiliki vile viwanja na kwenda kuandikisha wewe.
Mimi nyumba
Bado tulia, tulia.
sijaamini bado mume wangu.
Nikikwambia tulia namaanisha kwamba nisikilize. Na mke wangu mimi kama jinsi nilivyokuambia kwamba nataka nikujengee nyumba, lakini sitoishia hapo. Nahitaji nimjengee na mamangu mkwe.
Na mama yangu. Mungu wangu nakushukuru kwa mume wangu kunipa ushauri.
Leo tunakuwa na nyumba mbili, ya kwangu na mama yangu. Siamini mume wangu.
Sikiliza.
Siamini jamani.
Utapoendelea kukosa nini unanipa kidogo nafuu. Iko hivi. Unajua mke wangu, kuna kipindi fedha zikiwa nyingi unakosa hata jisikia na kuweza unajua pesa ni kitu cha hatari. Afu kitu kingine mke wangu, hizi fedha hizi hazipaswi zimiliki mwanaume. Nishachoka kumiliki pesa.
We.
Hivi ninavyofikiria ni kwamba nahitaji nikupe kila kitu ambacho kinanihusu mimi. Unajua kuna vingine vimashamba huko vimekaa tu, havina yoyote, vimekaa kaa tu. Kuna sometimes angalia, lidogo langu akili halina. Hana chochote anachokifanya. Eti kesho kesho kutwa mimi nichukue mali nimwandikishe mdogo wangu wakati na wewe upo. Mke wangu, hata hiki kiwanja cha hapa, hatimiliki hapa, inatakiwa na wewe ndio imiliki.
Yeah, kweli mume wangu.
Hivyo ndio ilivyo.
Basi anza kesho mume wangu. Yaani, yeah, nafurahi sana.
Wewe usio na hofu. Kila kitu kimepangiliwa, maana wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Nahitaji usitoke katika maisha yangu, maana ningekupa hivyo vyote mke wangu, sina imani kwamba utaondoka katika maisha yangu.
Siwezi.
Kwa hiyo na wewe utumie akili sana kuviendesha vizuri.
Tito mwanangu,
Ndio bi mkubwa.
kuna vitu nahitaji kuzungumza na wewe. Unajua wewe ndo mtoto wa pekee kwenye hii familia na ndo mtoto wetu wa kwanza. Hivyo tunatamani tukupe kila kitu ambacho kinastahili. Kwa nini hutaki kwenda shule? Shida ni nini hasa? Unaweza ukaniambia?
Mi bi mkubwa, maswala ya shule, maswala ya shule. Mi kiukweli mi shule ishashindwa bi. Yaani nikwambie ile kweli kabisa, haki ya Mungu, yule Mungu wa mbinguni kabisa yule. Nishashindwa shule. Kwa sababu kule shule mi sielewi. Hakuna kinachoingia kabisa yani. Yaani muda mimi wa kukaa na wanangu tufanye mambo yetu ndio muda wa kusoma, ndio muda wa kujisomea. Muda wa kukaa sisi tufanye vitu vyetu na wanangu wa home, machizi wenzangu. Huo ndio muda sasa mimi natakiwa nikoboe kwenda shule. Huo ndio muda sasa mimi natakiwa nitembee kwa miguu, sijui kufanya maadhabu, sijui ni hapo walimu wanatutesa sana kule shule. Yaani tungefanya mabadiliko sasa, yani wewe ukawa mimi hapa, afu mimi nikawa wewe, ukaenda kule shule, ungetoseka sana, ungeteseka sana naona. Kwa sababu inawezekana nyie wakati mmesoma mlikuwa mnabembelezwa sana kama mayai. Yaani sasa hivi sisi tunapigwa fimbo, mizigo, kupigwa kupigwa kweli. Kwa hiyo mimi shule mimi siwezi tena. Siwezi shule nakwambia. Siwezi kusoma.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Unahisi tukufanyie kitu gani ambacho wewe utafurahi tofauti na hiyo shule ambayo huitaki?
Mimi labda nikae tu hapa nyumbani unifundishe kupika nani zile breakfast fresh. Hapo baridi tu.
Unajua Tito, katika maisha kuna leo na kesho. Sijui unanielewa? Isitoshe, itafikia hatua na utakuwa na familia yako, utakuwa na mji wako, utakuwa na watoto na watakusemesha kama hivyo unavyotusemesha wewe. Mali ni vitu vya kupatikana na vinaisha, lakini elimu ambayo tuliokuchagulia wewe ni kitu ambacho utakuwa nacho, utazeeka nacho. Na nisikufiche mwanangu, hata kama utasoma utakosa kazi, lakini huwezi kulingana na mtu ambaye hajasoma. Hicho unachokitafuta utakipata. Natamani uje kuwa mtu mzuri, uje kuwa mtoto bora. Kesho na kesho kutwa mimi naweza nikawa sipo. Unadhani unaweza ukamlea mdogo wako kwa hiyo hali? Yaani we mwenyewe tu hujijali. Unaweza ukamjali mdogo wako? Nijibu. Nadhani ukimya wako unamaanisha kwamba huwezi kunijibu. Nakuomba mwanangu, mimi nakupenda. Isitoshe, labda kuna kitu ambacho hujui. Nilipata tabu sana kwenye mimba yako. Nilikula vitu ambavyo sikustahili kula. Nilimtesa sana baba yako.
Ilifikia hatua najisikia kabisa naenda kukaa jalalani ndo nakula narizika huko. Mimba zina vitu vingi, na wewe najua ipo siku utapata mke, utapitia changamoto nyingi ambazo utakuja kukumbuka kumbe mama alipata shida. Nakupenda mwanangu, lakini nakuomba hizo tabia za hao vijana wenzio acha.
Ah, bi mkubwa usiende huko, mimi unanitia huzuni, si unajua. Natamani kulia, si unajua. Au masuala mengine weka pembeni, wewe subiri tu mtoto wetu huyo afike. Alafu mmesema mnamuita nani? James au?
Unaona sasa umeanza utani wako. Tunaongea maneno ya maana unaingiza utani. Kwa unaona kama unaongea na bibi yako, si ndio?
Yaani kuna vitu bi mkubwa wewe unaingiza bwana, mimi vinanitoa kwenye mudi kabisa, yani vinanipeleka niende kabisa kule nani kule. Si unajua wale kina nani wale kina dada wale wa Dar es Salaam wale wanaitwa wale kina mama waombolezaji.
Ndio.
Usinifanye mimi nikaja kuwa baba muombolezaji sahihi.
Sawa. Lakini azingatie sana maneno yangu nilokuambia.
We baridi tu bi mkubwa, mimi nisha ku understand, nimekuelewa vizuri sana.
Sana
Oya Masela, vipi? Ndio tulikubaliana hivi?
hamna brother.
Yaani kazi ndio bado mwanzo hivi mnalalala. Wazee, mimi sifanyi kazi za hivi. Kama mmeshindwa semeni ni wapo watu wengine.
Hamna brother, samahani.
Sio kazi za hivi. Nyie mmekuja kufanya kazi, hamkuja kucheza hapa.
Endelea, samahani.
Hela ni ngumu sana wanangu.
Haya brother.
Hela ni ngumu. Sipendi mchezo mimi kwenye kazi. Sipendi mchezo kabisa. Tutazinguana. Ah, basi brother. Usirudie tena wanangu. Hiyo kazi ya hivyo mimi sifanyi.
Kisha mimi
Hatimiliki ya hiki kiwanja ambacho kiko hapa. Na unaenda kuandikishwa wewe, jina, kila kitu.
Sasa hizi brother.
Salama, mambo ni aje?
siamini mume wangu, siamini.
Uko vizuri? Sawa sawa.
Siamini. Mume wangu kama unaniandikisha.
Unaona? Na ndio maana siwezi kumwandikisha mdogo wangu kwa mali hata moja, kwa sababu hana chochote.
Siamini. Mume wangu.
Kwa hiyo ndio hivyo mama. Kwa hiyo labda ngoja mimi kwanza niende nitangulie niende kuangalia kwanza hizi kidogo hiyo miradi miradi au tutakuja kuongea baadaye.
Ah, sawa.
Tumeelewana?
Sawa mume wangu.
Leo leo hili jambo linaisha, wewe usihofu.
Hey! Aha.
Wewe jishangandule, jue, baadaye ujiandae kwenda kuandikishwa.
Leo mimi namiliki nyumba, viwanja. Cha usiku mimi. Mama, nakushukuru sana mama yangu kunishauri kuolewa na mwanaume kama huyu hapa. Ehe. Asante sana.
Shemeji. Mimi nimejaribu kuangalia ndani sijaona chakula. Sasa ndo nilikuwa naulizia sijui umenihifadhia wapi chakula.
Nimekutungia sehemu gani? Kwani wewe ratiba hapa hujui?
Naulizia chakula, mimi sijaulizia ratiba shemeji.
Ratiba hapa ni hivi, ukiwa haupo chakula hauwekewi. Kiufupi hamna chakula. Ukiwepo utakula, ukiwa haupo hamna.
Huyu Mungu wa Eliya aoni ninavyolia, amani pande kwa mlima niweze kulia, ndo ajue ninaumia. Nimeshajaribu kila kona kutafuta, ila sijaona kinachoniumiza sana. Hata hela sadaka sina, nafanya kazi kila itwapo leo, mitaani nimekuwa kero, kinachoniumiza sana mafanikio siyafiki. Ulisema tukwite, tukwite katika mihangaiko yetu, tukwite
Oh, yeah.
katika mihangaiko yake, katika
Onekana kwa kila mmoja wanaokutafuta kwa bidii wako.
mihangaiko yake, katika mihangaiko yake, katika
Onekana Baba, onekana Yesu.
mihangaiko yake.
Kukata tamaa baba ni udhaifu mkubwa sana. Kukata tamaa baba ni udhaifu.